Naam, karibu tena katika podi ya Yusuf Juma na nina mwenzangu
Niko hapa Mutala Mukosia.
yani,
Circumphonious and officially I want to discombobulate this show.
officially yani umetulia mtoto wa kiume hauna. Okay, hizo ni gani sasa right?
Ushasikia?
Yani vitu ambavyo ukiambiwa hebu rudia ulichosema huwezi kusema.
Wajua sisi wajua sasa Uluyani sisi wajua vile watu changanya Kiswahili, Kiingereza.
Piga yote. Utajuaje ni wasomi?
You know, when you go like omwana uyu na and we, unajua juzi I was in Bungoma and the zako just fupi sana.
Yanachanganya zote.
It cannot be allowed. Na sipendi.
Hapa naongea siasa za Ford Kenya.
Siasa za podcast. Kumwaka ukulota.
Hakuna, if we don't take over, inakuwa kazi kweli.
Wakapana. Unaendeleaje lakini?
Ya, niko poa.
Hata niko fresh. Fika fika hivi yani kujikinga kinga na corona hiyo ndio sasa unajua iko serious kabisa, new normal sasa inabidi.
The new normal, eh? Watu wamekubali kuishi hivyo. Ni kwamba inafika wakati mtoto baada ya kuchukua mtoto wenyewe basi lazima ujitayarishe kwenda kufanya nini? Kurudisha mkono.
Kurudisha mkono.
Sasa jamaa, issue inazuka kwa sababu watu wanalia sana. Kurudisha mkono unakwenda huko jamaa, unaambiwa my friend, sasa leta mita zako 4.
4 1 2 3 hadi 4. Hapo bana.
4 million mtoto ndo mahari unalipa.
Hapo bana, hapana bana. Kuna jamaa fulani. Unajua nilikuwa hapo nyumbani, unajua mimi nakaa Kiambu. So nikaita dada fulani hapo, unajua sasa ni neighbor wangu tu hivi. Kamuuliza, mbona huko kwenyu ni kama mahari kidogo inakuwa juu kidogo.
Ati juu kidogo. Iko juu si kidogo bana.
Akaniambia, wajua kuna flat screen ambayo ni cheap. Hakuna TV ya flat screen ambayo ni cheap.
Ati
Hadi nashtuka, shangaa vitu gani hivi? Nikakumbuka, jamani.
flat screen imepanda.
Ndio nikajua, unajua ukienda nini, ukienda wapi, ukienda Uluyani, zile TV ambazo ziko na nyuma kubwa sana, bei yake nzuri, bei yake nzuri.
Kubwa sana. Gharama ya chini. Very affordable.
Waelewa kweli?
Kile.
Waelewa.
Kuna mchezo. Nakwambia una mchezo. Anyway, kitu ambacho unafaa ufahamu Bwana Mutala, hakuna mtu anakulazimisha kwamba uende uoe mahali fulani. Kama huwezi kufika bei ya mahari katika maeneo mengine ya taifa, basi mtoto wa kiume baki ulikozaliwa huko, utafute mkeo huko hata.
Bana, bana. Unajua watu wanapenda bana, unajua mapenzi. Unajua kama hizi sehemu za kitu moja ambacho napenda na watoto huku ni mlimani. Watoto bidii bana, watoto bana wanajua haya mambo. Kando na mapishi, watoto wana bidii.
Ati kando na Mutala, do you know you've just dissed them? Ukisema ati kando na wapishi.
Wanajua. Si nimesema kando naweza kuwa unajua ukiishi na mtoto huko, haki ya Mungu unajua huwezi lala njaa.
Mutala akiendelea kuzungumza kuhusu hayo, ningependa kujidistance officially from his beliefs and sentiments. I'm not party to this. Hayo ni maoni yake kibinafsi. Anyway, so jamaa wamelia sana kwamba inafika wakati unapigiwa gharama bili ya mahari hivi bana, basi unageuka unakuwa na hasira sana.
Okay. Kabisa.
Mtoto unashikwa paka na zile zinaitwa ni side effects za dry spell. Yaani
Hasira. Unajua amekasirika jamaa, amekunja uso bwana, unashangaa mkizi aina gani hivi. Na unajua hivi ndio vitu vinafanya.
kumbe
Jamaa aliniambia kwamba nitoe tu hizo milioni 4. Jamaa bana hapana. Alafu mtoto mwenyewe anataka harusi. Harusi yenyewe anataka sijui milioni ngapi tena.
Itakuwa double kama wazazi wanataka milioni.
Akasema ile neti ya harusi inazoona na neti ya nguo ya harusi anazoona. Labda ni neti ya kujifunika umbu.
Ya umbu ya mosquito, lakini si neti ya harusi.
La umbu labda. Bana, bana utaionea surubari.
Sasa wewe Mutala, nawe kuwa na adabu. Mtoto amepelekwa skuli na wazazi wake, mtoto amefundishwa vizuri, mtoto amekuzwa, mtoto amefundishwa mambo ya nyumbani, alafu wao wataka kuja kuleta mahari ya mbuzi watatu hapa kutoka Bungoma. Huyu mtoto wazazi wanampatia kulingana na thamani ambayo wanahisi ndio worth yake.
Wewe wacha nikwambie kitu kimoja. Unajua hivyo mwaka jana nilikuwa Arusha Tanzania, huko Moshi. Sasa bana nikaenda bana, watoto wazuri bana, watoto bana, ukiangalia hivyo na miuha miuha shingo.
Mutala, tuzungumzie lugha tunaelewa.
Yaani watoto kumyuha myuha inamaanisha kuteleza teleza.
Wewe unajua wewe
Yaani mtoto ukimshika hivi unateleza mikono.
sasa ungesema hivyo. Wajua ukianza kusema hivyo watu watafikiria hii podi ni ya Bungoma peke yake, kumbe ni ya Kenya nzima.
Watoto ukiangalia mboni hivi, ukimwangalia mtoto tabasamu ni kama anakuita bana. Sasa nikaona
Mutala, hizi sifa zote unazosema ziko katika watoto hapa Kenya.
Okay, so nikauliza, nikitaka binti huku hivi nitafanyaje? Nahitajika kufanyika nini? Jamaa wangu fulani anajiita Juma Tuma. Anakaa pale Arusha, jamaa mchapakazi. Akaniambia hapa, unajua katika sheria zetu za Kichaga, kitu ambacho tunahitaji ni ng'ombe mmoja, tunahitaji mbuzi mmoja na tunahitaji mbege ndoo moja. Mbege ni kama busaa huku nini Kenya tunasema busaa.
Sio chang'aa. Oh.
Inakaa uji uji hivi sana. Ni busaa kabisa tu.
Oh, busa.
Inaitwa mbege Tanzania. Nikasema huku bana, nikapiga hesabu, unajua huku kwetu magharibi, unajua sasa mtu afaa kulipa nini mahari ng'ombe 12. So unaona sasa, have you seen what I'm saying?
I'm seeing, you're seeing 12 wives.
Na watoto wazuri.
Una ujinga wewe.
Nataka kujaza tu, tunajua the 12 tribes of Israel. Sasa nataka nianze the 12 tribes of Mutala.
Unajua unanikumbusha msemo fulani wa Kisomali kwamba ukimtunza mkeo wa kwanza vizuri, Mwenyezi Mungu atakujalia na wake wengine zaidi hapo.
Anakubariki. Anakubariki sana.
Sasa wewe na uluya wako umeona tu 12 girls, 12 wives. Una kazi wewe. Yaani kila uko na mke wa Januari to December.
Msubiri tu. Unajua lakini mtasubiri sana.
Yep. Hawezi kulipa mahari. Inakuwa issue. So na hilo pia Bwana Mutala, kuna wanawake wazuri sana. Kuna mwanamke anakwenda anapiga story na jamaa zake, anamwambia wewe bana, mimi nimefika umri wa kuolewa. Bana, mume wangu anakuja hapa, mambo haya ya kwanza kuzungumza kuhusu mahari. Bana, msianze kusema matarajio ambayo hayawezi kuwafikiwa. Kubalini kile ambacho wanawaletea, mimi nende niolewe. Wazazi wanakubali, lakini kuna wazazi wengine kisirani, nakwambia mzazi anakwambia, bana wewe, mtoto wangu ndo tuanze kuongea kwanza.
Jamani, Mungu wangu.
Range Rover.
Kama kwetu weka hapa kwanza bahasha ya wazee. Cha kukucha kwanza kabla ukuche ulete kwanza uchukue msichana wetu, yani salamu tu kwanza kujitambulisha.
Mashangazi. Yep.
Unajua?
Ni pesa.
Okay, ukuje na bahasha ya 10,000 na ngapi? Tuko nini, tuko na wachomba ngapi? Tuko na nyumba 9.
Umeanza kuweza.
Sasa kuja na 18,000, 2,000 tu kwanza tu ya kulambalamba tu kwanza.
Kila mtu.
Alafu mahindi kunia moja, ukuje na mafuta ya saladi. Nani wewe Protas akuje na nini tena? Suti ya mzee na kofia.
Ala la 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 la, umezidishiwa pale. Hapo hiyo hesabu iko kando na mahari.
Sio ni kujitambulisha bado.
Bwana Mutala, mbona mna mchezo mwingi huko? Kujitambulisha kwa kitu gani? Usiwachukue ID basi uangalie majina na nakotoka alafu
Sio kujua uwezo wako bana.
ba huu mchezo mimi siwezi bana. Sasa jamaa kwenda, jamaa anasema, bana sasa mimi imefika wakati nataka kwenda kuleta kupeleka mahari kwa kina mke wangu. Ni nini? Jamaa kaenda huko, ile bill jamaa alipatiwa ya vitu ambavyo anafaa kununua. Alirudi akachoka kwanza. Because alishindwa ni mkopo atachukua ama ni talaka kwanza atampa mke wake. Kwa sababu kila mtu jamaa paka ambao hakuwahi kuwasikia wa mke wake, shangazi yake wa kuzaa sijui nani nani, brother ya babu yake na anko yake, yani my friend, kila mtu lazima ilikuwa aletewe kitu kutokana na mahari.
Ndugu wa shangazi wa mjomba, ndugu ya jirani wa nani?
So ikawa kazi sana, akasema bana mimi na, alafu na pia ni muhimu sana wakati unaanza kujuana na mtoto wa kike, jua mila zao pia kuhusiana na story ya mahari. Bana hivi unajiingiza, mnakutania hapa Nairobi ama mjini tu, alafu hamjui bana, kuna vitu vingine unajiingiza paka mwenyewe siku moja unajiangalia watu wanakuangalia, bana wewe mwenyewe ulijiingiza kwenye hilo shimo. Sababu ujue kwamba, alafu kitu ambacho watu wengi hawafahamu, mahari si exchange ati unatoa pesa fulani unapewa mtu fulani. Mahari inafaa kuwa tu ni posho ile ya shukrani kwa wazazi wa mtoto wa kike na vitu kama hivyo. Lakini sasa unajua kuna wazazi nao wameibadilisha imekuwa ni biashara bana. Ni biashara, so in fact ni mashindano. Wewe binti yako si ameolewa hivi kiohahe tu hivi. Bana mimi binti yangu lazima. So mimi nakwambia kidogo mzee anataka Pajero.
Ati ni kama kuuza.
Mzee anataka Pajero.
Yani kuuza flats ujenge flats.
Wajenge. Sasa Bwana Mutala, kuna rafiki yangu naye alikuwa na bahati sana. Yeye bahati yake ni moja. Bana, wajua yeye mke wake alimpatia pesa za kulipa mahari.
Jamaa na bahati huyo.
Bahati. Mtoto, wajua mtoto wa kike alikuwa amepata kipato hivi juu kidogo hivi. Sasa mtoto bana, ati unataka pesa ngapi? Hata shilingi fulani. Wewe fanya hivi bana, wewe mtoto wa kiume, I've got your back, usijali.
Dakujua ni wa matambara.
Bana, jamaa mtoto wa kike akampatia kila demand iliyoitishwa na watu wa kwao, akampatia mumeo. So inafika siku ya siku jamaa kwenda kujitambulisha vile umesema nini nini, kawakabidhi. Hivi vitu vya wazazi kukuja na demands kali kali hivi. Unajua wenzetu kutoka maeneo ya Kisii, si wajua si, watu wana hasira kidogo hivi.
Sira.
So jamaa wamekwenda kujadiliana kuhusu mambo ya mahari.
Anasemaje?
Jamaa kufika huko, watu wakina msichana bana wametoa pesa nyingi. Jamaa na kikosi chake walikasirika, hatuwezi.
Tukwache.
Walikwenda.
Akwende huko.
Walienda.
Unajua wakisema ukasirika. Hapo kara unajua watu wanakuongea sana. Afadhali ya kupigia story upigia jana kushinda anyamaze.
Arudie. Yaani anarudia story ya jana. Jamaa alisema sisi hiyo pesa hatuwezi kulipa kama mahari. Kama wanataka kubaki na msichana wao wafanye nini? Wabaki naye. Na jamaa wakachukuana watu wa mwanaume wakapanda gari lao wakaenda zao.
Ukalikumbusha kitu fulani jamaa. Jamaa alikuwa analia pia. Unajua sasa wasichana siku hizi wamekuwa wagumu sana kwa sababu hata unajua tukikatia sasa imekuwa ni heshima. Ukicheki tu mwanaume anakuja anakuambia, ah, mzee mimi na huyo, anakiambia squad yake. Anaambia, mimi na huyo dem tunaheshimiana sana. Unajua alinyimwa jamaa.
Walijibu
Mimi na huyo dem mzee tunaheshimiana buda.
Hata walishini kumbe jamaa amenyimwa.
Usiona vijana huku nje ama wasichana hawajaoleka ama hawajaoa, vijana hawajaoa ama ni kitu gani? Yaani watu wakipigwa zile hesabu jamaa anasema hapana, hizi misente kidogo, so wacha mimi tu nijipange tu kivyangu tu ni kule kule hivi 2 3 4.
Sababu za mahari. Na Mutala, unajua kuna wazazi, kuna watu ambao wanaishi katika ndoa ile by force. Wao wamependana na wanaishi, lakini kwa sababu kijana hajapata pesa ambazo wazazi wanataka za kulipa mahari, wazazi wa msichana wamenuna. Walinuna au walinuna, wao walitaka milioni 4 hujaleta.
Na upate kuelewa. Hawaelewi.
Wewe mbona hujaleta milioni 4 na unaishi na mtoto wao? Kumbuka unaweza kupata podi zetu zote katika mitandao ya kijamii, Yusuf Juma Kenya katika YouTube, Yusuf Juma Official katika Instagram na Facebook. Tutakuwa tuna upload kila podcast tunaweka kila siku. Kumbuka pia tuna daily podcast na wakati mwingine tumeziweka kwa sehemu mbili.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.